Mimi kiongozi wenu nabeba ajenda ya nishati safi ya kupikia ndani ya bara la Afrika, mie ndio championi wake. Sasa nimefurahi sana kwa Wizara ya Nishati na Wizara ya Mazingira kupitia wewe Makamu wa Rais kuitisha kikao hicho leo, mkutano huo leo wa nishati safi ya kupikia, na kwamba wanawake ndio walengwa wakubwa. Nimefurahi sana. Ahadi yangu kwa Wizara ya Mazingira, kwako Makamu wa Rais, lakini na nishati pia, nitaibeba hiyo ajenda nikisaidiwa na nyinyi, na kama mnavyojua mwezi wa 5 tunakwenda kutafuta fedha za kukuza swala la nishati safi ya kupikia Afrika. Sasa katika kuibeba hiyo Afrika, ahadi yangu ni kwamba nitaibeba nchi yetu jinsi ninavyoweza kwenye suala hili la nishati safi ya kupikia, na kwamba tutakapoweza kwa kiasi kikubwa tunakwenda kuhifadhi misitu yetu, lakini tunakwenda kulinda mazingira yetu.
Asante sana.
Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu wanawake wa Tanzania mliopata bahati ya kuwekwa hapo kwenye mkutano, kuyasikiliza vyema yanayozungumzwa, na tukitoka hapo twende tukaongee na wanawake wenzetu tuweze kuyatekeleza yanayozungumzwa. Serikali iko nyuma yenu kuwasaidia kusapoti yale mtakayokwenda kuyatekeleza.
Wakati serikali inakamilisha taratibu za kuanzisha mfuko wa nishati safi ya kupikia ili kuweka ruzuku ambayo itawezesha wananchi wa kipato cha chini kumudu bei ya gesi, ninawaomba wadau mbalimbali pamoja na taasisi za fedha kusaidia utekelezaji kupitia mikopo midogo midogo, vikoba au vikundi vya akina mama kupitia ule utaratibu wa kukusanya fedha ili kuhakikisha mama anapata vyombo vya ndani. Fursa mojawapo ambayo inaweza ikasaidia kupunguza changamoto hii ni matumizi ya mapato yanayotokana na biashara ya hewa ukaa. Hivyo vijiji na watu binafsi wanaopata mapato kutokana na biashara hiyo tunawahimiza wayatumie kugharamia nishati safi ya kupikia. Aidha, ninamtaka Waziri wa Fedha atazame uwezekano wa kupitia viwango vya kodi kwa majiko yanayotumia nishati safi ya kupikia, na hasa kuanzia kipindi hiki ambacho maandalizi ya bajeti ijayo yanafanyika. Ninazitaka taasisi za utafiti, sekta binafsi na wadau wengine kubuni teknolojia rahisi na zitakazopatikana kwa gharama nafuu ili kuharakisha uhamaji kutoka kwenye matumizi ya nishati chafu. Kwa mfano, kubuni na kueneza matumizi ya majiko yanayotumia nishati safi kuwezesha kupika chakula kinachoiva kwa muda mrefu kama maharage na kande badala ya kutumia mkaa na kuni. Jambo la nne ni kuhusu umuhimu wa kutoa elimu ya kutosha inayohusu dhana ya nishati safi ya kupikia. Na kama mnavyofahamu, mabadiliko ya tabia ni mchakato ambao mara nyingi unakutana na vipingamizi. Hivyo mabadiliko kutokana na matumizi ya nishati chafu saa nyingine yanakabiliwa na upinzani unaotokana na kukosekana uelewa mzuri kuhusu dhana hii. Kwa hiyo ni muhimu tuweke jitihada ya kutosha katika kuhakikisha jamii inaelimishwa na kuwezeshwa kuelewa matumizi ya nishati safi. Na ninaliomba kongamano hili kuangazia njia mbalimbali za utoaji wa elimu na hamasa kuhusu matumizi ya nishati safi ya kupikia. Jambo la tano, ninatoa wito kwa sekta binafsi kuunga mkono na kuchangia katika kampeni ya kuondokana na matumizi ya nishati chafu. Baadhi ya maeneo ambayo sekta binafsi inaweza kusaidia ni kuwekeza katika utafiti, ubunifu na uzalishaji wa nishati safi na nafuu ya kupikia.
Na ninaiomba sekta binafsi kutumia mifuko ya wajibu wenu kwa jamii, kwa kigogo wanaita corporate social responsibility, kuwezesha kaya na taasisi zinazowazunguka kupata nishati safi ya kupikia mijini na vijijini. Sekta binafsi inaweza pia kushirikiana na watu binafsi kueneza matumizi ya nishati safi ya kupikia.